Mechi tatu za maangamizi kwa Mudathir Yahya, mechi ambazo zimeenda kumfungia au zinaenda kumpa ukomo wa kuto kuiona dabi ya Kariakoo ambayo ilipaswa ichezeke tarehe 3 panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu muda bado hujafika, lakini tunaenda kutarajia hayo. Lakini hiyo ni kwa sababu ya taarifa ambayo imetolewa na bodi ya ligi kupitia kamati ya uendeshaji na usimamizi wa wachezaji bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB katika kikao chake cha Aprili 18 ambacho kiliweza kwenda kutoa tathmini ya michezo ambayo iliweza kuchezeka, kitu ambacho kimeenda kutoa hukumu kubwa zaidi. George Masubo ni mchezaji wa Yanga, namzungumzia Mudathir Yahya ambaye yeye ameenda kufungiwa michezo takribani mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Pamba Jiji Ibrahim Hablam wakati wa mchezo ambao uliweza kuendelea kunako dimba la CCM Kirumba, na mchezo huo umeenda kumfanya Mudathiri kuweza kwenda kufungiwa kwa kuvunja kanuni ya 41 ibara ya 5 kifungu cha 5 mpaka cha pili pale. Tumeenda kushuhudia Mudathiri sasa ataenda kukosekana kwenye michezo takriban mitatu. Unazungumzia mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia mchezo dhidi ya KMC na mchezo dhidi ya wana Mangush Coastal Union.
Yes.
George Masubo, kwenye hii michezo mitatu pengine tunaenda kuangalia kitu gani zaidi? Kukosekana kwa mchezaji Mudathiri kunaweza kwenda kutengeneza pengo lolote? Tumeona namna gani ambavyo imekuwa na mvuto machoni mwa mashabiki, machoni mwa wale watu ambao wanatazama na wanapata burudani kubwa zaidi kwenye performance bora zaidi ambayo imeonekana kwa upande wake.
Yeah, binafsi Young Africans wamepoteza mchezaji muhimu sana kuelekea kwenye mchezo wao wa dabi ya Kariakoo, lakini hiki ni kitu ambacho kimesukumwa hasa na maadui wa Young Africans. Ukikumbuka siku ya mchezo wa Pamba Jiji dhidi ya Young Africans, baada ya mchezo kumalizika, wala hizo habari hazikuwepo. Aliyekuja kuanzisha huu mgogoro ni yule ambaye kwa sasa hivi wanataka kumshtaki, Wilson Oruma. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kukata ile clip na kuposti, akasema kwamba mtu akaita kabisa kamati ya saa 72 kana kwamba huyu atakuwa ni mteja wao kutokana na kile ambacho alikifanya. Lakini baada ya hapo pia alikuja akaposti Ahmed Ally. Nadhani sasa zile video zimetrendishwa, mitandao ya kijamii imezisambaza na bodi ya ligi imejiridhisha. Ni kweli alifanya kitendo ambacho sio cha kiungwana, na kutokana na kwamba wengine pia wameshaadhibiwa kutokana na kosa hilo, na yeye alikuwa anastahili kuadhibiwa. Sasa tunarejea kwa Young Africans, wamepata pengo au kuna kitu ambacho kimepungua. Ni kweli bila shaka, unajua Mudathir Yahya Abbas ni miongoni mwa wachezaji ambao msimu huu wamekuwa na performance nzuri sana kiwanjani, kana kwamba tukitazama kwenye safu ya ushambuliaji ya Young Africans, Mudathir Yahya Abbas amehusika kwenye mabao, amehusika kwenye kuasisti, lakini pia amehusika kwa ajili ya kutengeneza timu ambayo ina hatari zaidi. Mechi ambazo anakosa Mudathir katika eneo la attacking Young Africans, unaona kuna namna wana struggle, lakini Mudathir anapokuwepo kiwanjani kuna kitu kikubwa sana kinaongezeka. Na siku za hivi karibuni alikuwa ametengeneza muunganiko au partnership combination yao dhidi ya Allan Okello ambayo ilikuwa inatengeneza hatari zaidi. Tunazungumza ni muda ambaye alifunga mabao mawili kwenye mchezo wa Pamba Jiji na assist. Ni muda ambaye ameendelea kufanya vile vile baada ya mchezo wa Pamba Jiji. Maana yake kama kuna mchezaji pale Young Africans huwa ni underrated, lakini ni mchezaji mzuri mno, yani ni mchezaji ambaye ana kila sifa ya kusemekana kwamba mchezo wa dabi ya Kariakoo ni mchezo ambao unahitaji wachezaji ambao wamekomaa, wako fiti kiwanjani. Binafsi mimi ninaona kuna gap ambalo Young Africans kwa kumkosa Mudathir Yahya Abbas linakwenda kuonekana kwenye kikosi chao, licha ya kwamba hiyo haitaondoa sababu kana kwamba wanaweza wakawa na game approach nzuri kuwakabili wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kunako mechi ya dabi ya Kariakoo. Lakini tukienda kwa takwimu, tukienda kwa numbers, Mudathir Yahya Abbas kukosekana kwenye mchezo wao huu wa dabi ya Kariakoo ijayo. Kumbuka mechi ya kwanza walitoa sare bila kufungana, Mudathir alikuwepo, lakini sio hiyo pekee. Mudathir amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kwa maana hiyo leo hii kwenye kikosi anapokosekana Mudathir Yahya Abbas, wanalazimika Young Africans kumtafuta kiungo mwingine au kutoa nafasi kwa viungo wengine kuchange position ndani ya uwanja.
Muda amekuwa akitumika mara nyingi kama namba 9, kama namba 10, lakini wakati huo anacheza kama namba 8 kivuli. Maana yake anacheza zaidi eneo la juu, wakati eneo la chini anacheza kama namba 8 kivuli. Maana yake huyu alikuwa anaipa Young Africans balance nzuri kwenye kushambulia na balance nzuri kwenye kuchezesha timu eneo la katikati. Kukosekana kwenye huu mchezo, mimi naliona pengo.
Wewe unaliona pengo kukosekana kwa Mudathir Yahya kwenye huo mchezo lakini kwani wanayanga wanapaswa kuenda kuwaza sana kutokana na Mudathir kuweza kukosekana kwenye michezo hiyo?
Wanayanga
Wanaweza kwenda kuwa na mashaka yoyote baada ya Mudathir Yahya kuweza kukosekana kwenye hiyo michezo mitatu ndani ya Ligi Kuu NBC Tanzania Bara?
Hapana, kukosekana kwenye hiyo michezo mitatu, wanayanga hawapaswi kuwa na shaka wala hofu yoyote. Mchezo mgumu zaidi kwa Young Africans ni wa Mei 3 dhidi ya Simba Sports Club. Huu ndio mchezo ambao unahitaji nguvu, unahitaji akili, unahitaji wachezaji ambao wako fiti kiwanjani, unahitaji wachezaji ambao tayari kifikra wako sahihi, na unahitaji wachezaji ambao wamezoea kucheza mechi za dabi ya Kariakoo. Lakini baada ya mechi ya Simba, mechi zinazofuata ni mechi za madaraja ya kati. Hata ukimweka Shekan Ibrahim Hamis anaweza akakuofa na akakusaidia timu kupata matokeo. Ukimweka bwana mdogo Casemiro kwenye game kama hiyo, anaweza akakuofa kupata matokeo. Unacheza Yanga dhidi ya KMC, ni mechi ya kawaida, ni mechi ambayo intensity yake sio kubwa. Tunapozungumza mechi ya Simba na Yanga, inahitaji kwanza mchezaji mwenye quality. Ni game ambayo inatumia nguvu nyingi, game ambayo inatumia akili nyingi, game ambayo ina pressure, game ambayo ina intensity kubwa. Kwa hiyo unahitaji wachezaji ambao pia wamekomaa kifikra, ni wazuri kwenye maamuzi, wanajua wakati gani nifanye hiki na ni wakati gani nisiweze kufanya hiki. Ndiyo maana nazungumza kana kwamba Young Africans watapata pigo au kuna kitu watakimiss kutokana na muda kukosa kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Hiyo michezo mingine ambayo inafuata, hata Mudathir asipocheza, hata kama angekuwa yuko fiti, hana adhabu yoyote, angeweza kupumzishwa na bado Young Africans wangekuwa na uhakika wa kuondoka na matokeo.